Maombi ya kufunga na faida zake kwako. Kichwa cha somo ambacho tunaendelea nacho kinasema maombi ya kufunga na faida zake kwako. Na leo ni siku ya pili au mfululizo wa pili wa somo hili. Hili somo tunajifunza faida za kufunga, za maombi ya kufunga. Faida ya kwanza, maombi ya kufunga, maombi ya kufunga, maombi ya kufunga yanayoambatana na kutoa sadaka, yanayoambatana na kutoa sadaka. Maombi ya kufunga yanayoambatana na kutoa sadaka yanakupa nguvu ya kushinda vita ulionayo. Maombi ya kufunga yanayoambatana na kutoa sadaka yanakupa nguvu ya kushinda vita ulionayo, yanakupa nguvu ya kushinda vita ulionayo. Bwana asifiwe. Maombi ya kufunga yanayoambatana na kutoa sadaka yanakupa nguvu ya kushinda vita ulionayo. Sasa inategemea ni vita aina gani. Inaweza ikawa ni vita ya kiroho, inaweza ikawa ni vita ya kimwili ambayo mwili umepigwa katika eneo lolote, au ni afya imepigwa, au ni kazi zako zimepigwa, miradi yako imepigwa. Ukienda mbele za Mungu kwa maombi ya kufunga ukaambatanisha na kutoa sadaka, ile nguvu unayoiachilia katika maombi yako inaenda kukusaidia kushinda vita ulionayo. Ngoja nikupe mfano, tuangalie mfano katika maandiko. Kile kitabu cha Waamuzi sura ile ya 20. Waamuzi sura ya 20 mstari wa 18, nitasoma mpaka mstari wa 28. Nitasoma tu haraka alafu nikupe kipengele kingine. Waamuzi sura ya 20 mstari wa 18 mpaka mstari wa 28. Maandiko yanasema hivi: basi wana wa Israeli wakainuka wakakwea kwenda Betheli, nao wakataka shauri kwa Mungu, wakasema, ni nani atakayekwea vitani kwanza kwa ajili yetu juu ya wana wa Benjamin? Bwana akawaambia, Yuda atakwea kwanza. Basi wana wa Israeli waliondoka asubuhi, wakapanga hema zao juu ya Gibea. Wana wa Israeli walitoka ili wapigane na Benjamin. Nao wana wa Israeli wakaviandaa vita juu yao huko Gibea. Wana wa Benjamin wakatoka Gibea wakaangamiza hata nchi watu 22,000 katika Israeli siku hiyo. Bwana asifiwe. Unisikilize. Hawa ni wana wa Israeli. Hawa ni wana wa Israeli. Mbele yao kulikuwa kuna vita. Wakaenda mbele za Mungu, wakamuuliza Mungu, tupigane vita? Mungu akasema ndio, piganeni vita. Mungu akawaruhusu. Kwa lugha nyingine, walimpa Mungu taarifa, walimwomba Mungu ushauri kwa njia ya maombi kwamba tupigane. Mungu akawaruhusu, akasema nendeni mkapigane. Walipoenda kupigana ile vita, maandiko yanasema hivi, walipigwa Israeli na idadi ya watu waliokufa. Maandiko yanasema hivi, walikufa watu 22,000 kwa siku moja. Walikufa watu 22,000 kwa siku moja. Hawa ni watu ambao wameenda mbele za Mungu kumwomba, na Mungu amewaambia nendeni, nendeni, nendeni mkapigane vita, lakini wamerudi wamepigwa. Sasa soma mstari unavyoendelea, mstari ule wa 22. Lakini watu hao hao, watu wa Israeli, walijitia nguvu, maana yake walijitia moyo, akasema haina shida, maadamu tulienda mbele za Mungu na tukamwomba na akasema tupigane vita, haina shida, ngoja tujipange tena. Maandiko yanasema hivi, walijitia nguvu wakaviandaa vile vita mara ya pili mahali pale walipojiandaa siku ya kwanza. Wana wa Israeli wakakwea juu na kulia mbele za Bwana hata jioni, wakamuuliza Bwana. Maana yake walienda katika maombi, walifanya maombi, walienda kumuuliza Mungu wakisema, je, niende nikaribie tena kupigana vita juu ya wana wa Benjamin ndugu zangu? Bwana akasema, haya, kweeni mwende kupigana naye. Hii ni mara ya pili wanaenda mbele za Mungu kumwomba Mungu, tupigane vita. Mungu anawaruhusu. Angalia mstari wa 24. Basi wana wa Israeli wakakaribia juu ya wana wa Benjamin siku ya pili. Benjamin alitoka kupigana nao kutoka Gibea siku ya pili, wakaangamiza hata nchi watu 18,000 tena katika wana wa Israeli. Hao wote walikuwa wenye kutumia panga. Unisikilize mpendwa katika Kristo Yesu.
Hawa ni watu walioenda mbele za Mungu katika maombi. Mbele yao kulikuwa kuna vita. Wameenda mara ya kwanza, Mungu akawaambia kumuuliza Mungu, tupigane? Mungu akasema piganeni. Wakaenda wakapigana, wakapigwa. Mara ya pili wakaenda, Mungu, mara ya kwanza tulienda tulipigwa, je, tuende tena? Mungu akasema nendeni. Wameenda mara ya pili, wamepigwa. Mara ya kwanza watu 22,000 wameanguka ndani ya siku moja. Mara ya pili watu 18,000 wameanguka. Mara mbili. Shida ilikuwa wapi? Shida ilikuwa wapi? Sasa ukisoma ule mstari wa 26, maandiko yanasema ndipo, emsema ndipo, emsema ndipo, emsema ndipo. Ili neno ndipo maana yake they came to realize, walikuja kutambua, walikuja kugundua ya kwamba kuna siri hatukuiweka kwenye matendo. Walikuja kugundua ya kwamba hii vita ni moja kati ya vita ambayo kwa namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Maandiko yanasema hivi, ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea kwenda Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni, nao wakasongeza sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani mbele za Bwana. Kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana, kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwako siku hizo, na Phineas mwana wa Eleazari mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa anasimama mbele ya hilo sanduku siku hizo. Wakasema, je, nitoke tena niende kupigana na wana wa Benjamin ndugu yangu au niache? Bwana akawaambia, haya kweni, kwa kuwa kesho nitamtoa na kumtia mikononi mwako. Oh, Bwana asifiwe. Sijui kama unaiona hii siri mpendwa katika Kristo Yesu. Ninasikia furaha ndani ya moyo wangu. Maandiko yanasema ndipo wana wa Israeli wakatambua siri iliyojificha juu ya vita walio nayo. Kwa nini waliomba mara ya kwanza wakapigwa? Kwa nini waliomba mara ya pili wakapigwa? Si kwamba Mungu hakuwepo. Mungu aliwapa kibali kabisa cha kuingia mbele za uso wake. Mungu aliwapa kibali kabisa cha kupigana vita, akasema wanangu, nendeni mkapigane vita, nendeni, nendeni, nendeni. Lakini walipoenda watu 22,000 wakaanguka ndani ya siku moja. Wakarudi tena mbele za Mungu akasema, Mungu tumepigwa, lakini tunajitia moyo kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai. Tunajua wewe ni Mungu usiyeshindwa, haina shida, twende tukapigane. Mungu akasema nendeni mkapigane. Wakaenda kupigana tena, wakapigwa watu 18,000 ndani ya siku moja. Ndipo wakagundua namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Walipoingia katika maombi ya kufunga, walipoambatanisha na sadaka zao, Mungu akajibu akasema, sasa nitaenda kuwatia adui zako katika mikono yako, na wewe utaenda kushinda katika hilo jaribu ambalo lilikuwa likikutesa miaka na miaka, kwa sababu mwanangu, umejua siri iliyopo katika ulimwengu wa roho, kwa sababu huwezi kujua huyo adui ambaye unaenda kupambana naye. Usikute katika miungu ambayo anaiabudu na yenyewe huwa inampa maelekezo ya kufunga kwa ajili ya kuipa yale mapepo yake nguvu ya kuweza kupambana. Kwa hiyo mwanangu, nenda mbele za adui zako, kwa sababu umegundua siri, umegundua siri katika ulimwengu wa roho. Nenda kapigane nami nitawatia adui zako mikononi mwako. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja wapendwa. Maombi ya kufunga yanapoambatanishwa na sadaka yanakupa nguvu ya kushinda vita ulionayo, yanakupa nguvu ya kushinda vita ulionayo. Sasa inategemea ni vita ya aina gani unapigana nayo. Ni vita katika mwili wako kwamba unamwomba Mungu juu ya ugonjwa unaokusumbua, au ni vita ya kifamilia kwamba unamwomba Mungu aponye familia yako, au ni vita katika eneo la kazi. Umeomba mara ya kwanza na unajua kabisa ya kwamba Mungu alikusikia ulipokuwa unaomba, lakini ukashangaa umeomba hakuna matokeo yaliyotokea, na Mungu alikuwa anakusikiliza kabisa, na ulikuwa una uhakika kabisa kwamba Mungu amesikia maombi yako, ulikuwa na uhakika na ulipata amani kabisa ndani ya moyo wako, lakini bado ulipoenda ulipigwa. Ukajaribu kwenda tena kuomba mbele za Bwana, Mungu akasikiliza maombi yako, lakini ulipoenda bado tena ukapigwa. Yesu anasema namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja.
Sasa unisikilize. Unisikilize nikupe jambo la msingi hapa tupate nafasi ya kuomba. Unafungaje? Kama maombi ya kufunga ni ya muhimu namna hii, unafungaje? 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 Ikiwa maombi ya kufunga ni maombi yanayoachilia nguvu namna hii, unafungaje? Unafungaje? Bwana asifiwe sana. Ninataka nikupe namna mbili ambazo ni muhimu kuzichukua na kuzifanyia kazi zote. Unaweza ukafanyia kazi moja, lakini kwa matokeo mazuri fanyia kazi zote. Amen. Kufunga maana yake kujinyima. Kufunga maana yake kujinyenyekeza. Kufunga maana yake unamtizama Mungu, unaweka kando matakwa ya mwili wako. Unamtizama Mungu kwanza. Bwana asifiwe. Sasa katika kufunga kuna funga za aina mbili. Kuna kufunga kwa kuutesa mwili, maana yake kuutiisha mwili. Siku zote roho iko radhi, roho iko radhi, lakini mwili ni dhaifu. Mwili hautakubali ufunge, hautakubali ufunge. Na ndio maana inabidi kupambana sana katika hili eneo. Mwili hautakubali kuacha mkate wa asubuhi, hawezi kukubali, kwa sababu mwili unaogopa kufa. Mwili unaogopa kufa. Kwa hiyo kuna kufunga katika jinsi ya mwili ambapo unaunyima mwili kile kitu ambacho mwili unataka. Na mara nyingi tunakuwa tunanyima mwili chakula au kile kitu ambacho mwili unapenda. Kwa hiyo kuna kufunga kwa jinsi ya mwili. Hii watu wengi wanafanya. Mtu anaacha kula chakula, mwingine anafunga siku nzima. Lakini pia inategemea na maelekezo ambayo Mungu anakupa. Kwa mfano, unaweza ukawa umetoka kula asubuhi, lakini kwa sababu kuna jambo linaenda kutokea saa 7 mchana, Mungu Roho Mtakatifu anakuambia funga. Kwa hiyo usiseme nitafunga kesho kwa sababu asubuhi nimekunywa chai. Maana yake tangu Roho Mtakatifu akupe hiyo taarifa, usile chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama asubuhi ulikula, usile chochote, kwa sababu kutii ni bora zaidi kuliko dhabihu. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo kuna watu ambao anasikia ndani yake kufunga, anasikia Roho Mtakatifu anamwambia hemu ingia katika maombi ya kufunga, lakini inamsumbua kwa sababu ametoka kula lunch. Kwa hiyo anasema nitafunga kesho, lakini Mungu anataka uombee hilo jambo kwa sababu liko tayari kutokea muda mchache ujao. Kwa hiyo anakuambia usile chochote sasa, njoo katika baraza langu tuzungumze. Njoo tuzungumze. Bwana asifiwe. Hiyo ni aina ya kwanza. Lakini aina ya pili, hiyo ni aina ya kwanza ya kufunga katika jinsi ya mwili. Aina ya pili ya kufunga ni kufunga nafsi. Ni kufunga nafsi. Ni kufunga nafsi. Ni kufunga nafsi. Nataka twende tusome kile kitabu cha Zaburi sura ya 35 mstari wa 13. Kuna jambo la msingi nataka nikuonyeshe mpendwa. Tukivuka hapa, oh, kuna mahali tunaelekea. Kitabu cha Zaburi sura ya 35 mstari wa 13. Maandiko yanasema, bali mimi walipougua wao, nguo yangu ilikuwa gunia, nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Nalijitesa nafsi yangu kwa kufunga, maombi yangu yakarejea kifuani mwangu. Na mstari huu unatupa faida ya pili ya maombi ya kufunga. Faida ya pili ya maombi ya kufunga. Maombi ya kufunga yanakurudishia nguvu ya maombi iliyopotea. Maombi ya kufunga yanakurudishia nguvu ya maombi iliyopotea. Kuna watu ambao alikuwa anaomba lakini anashangaa ghafla, yani hata tu kusema kwa jina la Yesu hawezi tena. Alikuwa anaomba hata nusu saa, hata lisaa na zaidi, lakini sasa hivi hawezi kuomba hata dakika 3, hawezi. Maneno yanamtoka. Ni kama vile kuna ukame umepita. Ni kama vile kuna ukame ambao umepita ndani ya roho yake. Hawezi tena kwenda mbele za Mungu katika maombi, pamoja na kwamba ndani yake anasikia kwamba anahitaji kuomba.
Hawezi kwenda mbele za Mungu katika maombi hata kama mbele yake anajua kabisa kwamba kuna vita ambayo anatakiwa kupigana na kupata ushindi. Kitu gani kimetokea? Kuna namna fulani huku ndani, kuna ukaufu uliopita katika nafsi yake, kuna ukaufu uliopita katika roho yake ambao umevunja na kuharibu ile nguvu ya maombi aliyokuwa nayo. Lakini katika maombi ya kufunga, uwe na uhakika yanaenda kuachilia nguvu ya kurudisha maombi yako uliyokuwa nayo mwanzoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja wapendwa. Amen. Unafungaje nafsi? Kufunga mara ya kufunga kwa aina ya kwanza nimekwambia ni kufunga kwa jinsi ya mwili. Kufunga aina ya pili ni kufunga kwa nafsi yako. Wengi wanafunga katika mwili, lakini nafsi zao zinawapa shida. Na ndio maana ukisoma katika maandiko tulivyosoma kile kitabu cha Isaya sura ile ya 58, Mungu alikuwa anawaambia mnafunga lakini mnagombana. Kwa nini mnagombana? Kwa sababu kuna shida ilikuwa inatoka kwenye nafsi zao. Walifunga kwenye mwili bila shida, lakini nafsi zao zilikuwa zinawakwamisha. Nafsi zao zilikuwa zinakwamisha hatua yao au maamuzi yao ya kufunga. Na ndio maana unaweza ukakuta mtu amefunga, lakini bado wakati huo huo anamsema jirani yake. Mtu amefunga kabisa, lakini bado anasengenya, lakini amefunga, yupo katika maombi ya kufunga. Shida si kwamba roho yake haiko tayari, roho yake iko tayari, lakini nafsi yake ina shida. Sasa kuna kufunga katika nafsi, maana yake kuinyima nafsi yako kitu inachotaka, kuinyima nafsi yako kitu inachotaka, kuinyima nafsi yako kitu inachotaka. Kufunga nafsi maana yake kuinyima nafsi yako kitu inachotaka. Sasa nikwambie jambo hili litakusaidia mpendwa katika Kristo Yesu. Nafsi inaishi kwa macho na nafsi inaishi kwa masikio. Maana yake kile kitu unachokisikiliza huwa kinaenda kwenye nafsi yako, na kile kitu unachokitazama kinaenda kwenye nafsi yako. Kwa hiyo chochote unachokisikiliza kinaenda kujenga nafsi yako au kinaenda kubomoa nafsi yako, na chochote unachokitazama kinaenda kujenga au kubomoa nafsi yako. Sasa unapoingia katika maombi ya kufunga, unaposema nataka nifunge nafsi, maana yake unainyima nafsi yako kutazama vitu ambavyo nafsi yako inataka kutazama, na unainyima nafsi yako kusikiliza vitu ambavyo nafsi yako inataka kusikiliza. Kwa mfano, kuna watu ambao wanapenda sana kusoma magazeti. Kwa hiyo akipanga magazeti kwenye meza yake, hapati tena muda wa kusoma Biblia, hapati tena muda wa kuomba, mpaka amalize yale magazeti, tayari mwili umechoka, macho yote yanawasha, kwa hiyo anaenda kulala, lakini amefunga. Sasa alichokifunga ni nini? Amefunga tu kuacha kula, lakini hapati muda wa kuomba, hapati muda wa kusoma neno. Muda alio nao anatumia macho yake kusoma magazeti. Tunaenda pamoja? Wengi wakiamka, kitu cha kwanza kukishika ni simu yake ya mkononi, kuangalia notifications zinasema nini, kuangalia zile taarifa zinazotoka kwenye simu zinasema nini, nani amejibu message yangu, nani amenicheki WhatsApp, nani ameangalia status yangu. Ndicho kitu cha kwanza. Sasa unapoamua kufunga nafsi, maana yake jicho langu linataka liangalie status, jicho langu linataka niingie kwenye mtandao, lakini kwa sababu nimeingia katika maombi ya kufunga, sitalipa jicho langu nafasi ya kula inachotaka, lakini nitalilisha jicho langu, nitayasikizisha masikio yangu kile kitu cha Bwana. Bwana asifiwe. Huko ndiko kuifunga nafsi. Maana yake unainyima nafsi yako kula kile kitu inachotaka kukila, halafu unaiamulia kwamba ile kitu cha Bwana, ile neno la Bwana. Maana yake kama ulikuwa unashikwa sana na matumizi ya simu, unaweka simu pembeni. Kwa nini? Ili upate muda wa kusoma neno la Mungu, upate muda wa kutafakari neno la Bwana, upate muda wa kutulia katika maombi. Kama ulikuwa ni mtu ambaye unapenda kutembea tembea, kama ulikuwa ni mtu ambaye unapenda kuzungumza habari za mpira, ukishaanza kuzungumza habari za soka, ni masaa yatapita. Maana yake yale masaa katika ulimwengu wa roho sasa unayawekeza katika kusoma neno, unayawekeza katika maombi, ili Mungu aweze kujibu kile kitu unachomwambia. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja wapendwa, na hili ndilo eneo ambalo watu wengi wamekwama. Wanaenda kuomba mbele za Mungu, wanafanya maombi ya kufunga vizuri kabisa, Hali kabisa chakula, wengine anafunga kavu kabisa, lakini Bwana, macho yake yanamkwamisha, masikio yake yanamkwamisha. Kama ni mpenzi wa mziki, mziki hautoke kwenye masikio yake. Kama ni mpenzi wa kuangalia television, kuangalia tamthilia, tamthilia hazimtoki katika macho yake. Shida si kwa sababu roho yake haiko tayari. Roho yake iko radhi kabisa kusimama na Mungu katika maombi ya kufunga, lakini Bwana hauko tayari kuiacha gangai kupita pembeni. Ukishaona imefika ule muda, unasema huu ni muda wa gangaa. Hata kama ulikuwa una mpango wa kwenda kusoma maandiko, hata kama ulikuwa na mpango wa kwenda huko kucheka, maana yake tunaelewana. Amen. Bwana asifiwe. Maana yake ule muda wa kwenda kutizama kile kitu ulichokuwa unakipenda ndio muda mahususi wa kumwambia Mungu, napenda gangaa lakini naiweka pembeni. Ninakupa huu muda kwa sababu wewe ni wa muhimu sana kuliko gangaa. Na Mungu akishaiona hiyo kwake, anaichukua, anaipokea kama sadaka. Anasema, mwanangu, umenipa sadaka ya nafsi yako, umenipa sadaka ya macho yako, uwe na uhakika nitawatia adui zako kwenye mikono yako. Bwana asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Rimandarabakosia. Ninaomba usimame kwa miguu yako, ninaomba usimame kwa miguu yako. Msema Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa siku ya leo. Asante kwa neno lako. Asante kwa uaminifu wako. Ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Asante kwa maarifa. Asante kwa upendo wako. Asante kwa nguvu zako. Ninakuomba Mungu unitie nguvu ya kuweza kusimama na kufanya maombi katika jina la Yesu. Nitie nguvu ya kufanya maombi yenye faida katika jina la Yesu Kristo. Nitie nguvu ya kutiisha nafsi yangu, ya kutiisha mwili wangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Mungu akupe nguvu ya kutiisha nafsi yako. Mwambie Mungu akupe nguvu ya kuutiisha mwili wako. Maandiko anasema, pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Maana yake hakuna mtu ambaye anaweza kushinda nguvu ya mwili isipokuwa Mungu ameingilia kati, isipokuwa kuna nguvu ya Roho Mtakatifu iliyoachiliwa katika jina la Yesu. Tunakuja mbele zako e Baba wa neema, e Baba wa rehema, tunakuomba ututie nguvu watumishi wako, tutie nguvu watoto wako, tuweze kusimama e Bwana katika maombi yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tutie nguvu ya kuomba e Bwana, tutie nguvu ya kutiisha miili yetu, ili miili yetu isiende kinyume na mapenzi yako, ili miili yetu isituwekee mguu, isituwekee kizingiti tutakapoingia katika maombi ya kufunga. Maana Mungu unatuambia wazi kabisa katika maneno yako ya kwamba atakayejishusha Mungu tamuinua, atakayejinyenyekeza Mungu tamuinua. Nasi tuko tayari kujinyenyekeza, tuko tayari kuacha mapenzi ya mwili yakae pembeni, tuko tayari kuacha mapenzi ya nafsi yakae pembeni. Tunachotaka ni kukuona wewe, tunachotaka ni kukutazama wewe. Tutie nguvu e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nafsi zinapopiga kelele, tutie nguvu za kutiisha nafsi zetu katika jina la Yesu Kristo. Tutie nguvu ya kuzisemesha nafsi zetu zinapotuamrisha kufanya mambo ambayo kwa kweli hayana manufaa katika maombi yetu katika jina la Yesu Kristo. Tutie nguvu, tutie nguvu e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea na watoto wako hawa, ninawaombea na watumishi wako hawa ambao e Mungu umewapa nafasi ya kusikiliza neno hili. Mungu unayo makusudi katika maisha yao, unataka uwavushe katika matatizo yanayosumbua familia zao, matatizo yanayosumbua biashara zao, yanayosumbua maeneo yao ya kazi. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mafuta na nguvu ya Roho yako Mtakatifu ishuke ndani yao sasa katika jina la Yesu Kristo. Ukawatie nguvu katika jina la Yesu, ukawatie nguvu katika jina la Yesu ya kutiisha miili yao, ya kutiisha nafsi zao katika jina la Yesu Kristo aliye hai.